Nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama, lakini pili, nimewaiteni hapa kutoa taarifa ya serikali kutokana na taarifa iliyotolewa ambayo na iko mtandaoni na mkurugenzi wa jiji la Tanga kuhusu kifo cha Bi Fatuma Musa Suleiman, miaka 36, mkazi wa Magaoni, kilichotokea katika kituo chetu cha afya cha Mikanjuni tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, Bi Fatuma Musa Suleiman alikuwa ni mjamzito na alilazwa katika kituo cha afya cha Mikanjuni tarehe 27 mwezi wa 3 muda wa saa 10 alfajiri kwa tatizo la uchungu. Aliendelea kuwa chini ya uangalizi wa madaktari na daktari wauguzi na daktari wa zamu, na hivyo fika saa 9 mchana alionekana kuwa na changamoto ya uchungu pingamizi, na pia mtoto alikuwa ameanza kupata changamoto, hivyo madaktari walikubaliana kumfanyia upasuaji. Ndugu waandishi wa habari, mgonjwa alifanyiwa upasuaji ambapo alifanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye alikuwa na uzito wa kilo 3.4 na hakuwa na changamoto yeyote kwa mama na wala mtoto baada ya upasuaji, na aliendelea kupatiwa matibabu baada ya upasuaji chini ya uangalizi wa wauguzi na madaktari wa zamu. Katika wodi hiyo alipokuwa amelazwa kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa na uhitaji wa kuwekewa damu na damu yake ilikuwa tayari imeandaliwa. Kwa muuguzi aliyekuwa damu alimwekea damu marehemu baada ya mgonjwa aliyetakiwa kuwekewa damu ambayo tayari ilikuwa imeandaliwa. Kwa hiyo muuguzi alikuwa zamu alimwekea marehemu damu ambayo haikustahili kupewa na hakuwa na uhitaji huo. Baada ya kuwekewa damu, marehemu alipatwa na mzio mkali, ni allergy iliyopelekea kifo chake. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyojaribu kueleza pale, tatizo hili limetokea ni kutokuwa kwa umakini, lakini kuna taarifa hii imetolewa kwenye baraza la utaalamu la madaktari ambayo imeundwa tume na mpaka sasa hivi wanafuatilia, lakini kama serikali tumeona tuwaeleze wananchi hali halisi ilivyokuwa na wananchi waweze kuelewa. Kwa natoa rai kwa wauguzi. Kumekuwa na malalamiko mengi sana hasa katika hospitali zetu. Ni hivi tu majuzi mwaka jana tulipata tatizo kama hili katika hospitali ya Kabuku wilaya Handeni, lakini tukapata tatizo pia Kahama mkoa wa Shinyanga. Lakini hata hapa kwetu mwaka jana mwezi wa 10 kama sikosei, tulipata tatizo hilo la kutokuwa makini kwa baadhi ya wauguzi na madaktari, ambapo mgonjwa mmoja wa ajali ambaye alikuwa ameandaliwa kufanyia upasuaji alipelekwa theater na akawa amefanya maandalizi na akachomwa sindano ya usingizi, lakini kufika amechomwa wakati wanaenda kumfanyia operation, kuna baadhi ya vifaa vikawa havipo, hali iliyopelekea kumrudisha tena wodini. Lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wa jimbo ambaye ni waziri wa afya aliunda tume ambapo alikuja naibu waziri Dr. Mollel pamoja na timu ya madaktari na mabaraza, ambao tulifanyika kikao na iligundulika kwamba kulikuwa na baadhi ya madaktari watatu ambao walikiri kutokana na uzembe huo, pamoja na wauguzi karibu 26 ambao walikuwa wanatuhuma mbalimbali na ambao taratibu za kisheria kutokana na taaluma yao zilichukuliwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa baadhi ya wauguzi ambao hawako makini na wanachafua taswira ya baadhi ya wauguzi na madaktari ambao wanafanya kazi kwa bidii. Kwa serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan haitasita kuchukua hatua kali, na hasa sisi wasaidizi wake. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana toa huduma na kuhakikisha kwamba afya ya mama mjamzito na mtoto inakuwa. Juhudi za Mheshimiwa Rais zinatatizwa na watu ambao si waadilifu, wavivu na hawafuati taratibu. Kwa kifo cha huyu mama ni uzembe kwa taarifa za awali, lakini tuachie mamlaka halisi, mamlaka za kitaalamu za hapa, lakini hatua zaidi zitachukuliwa za kisheria na kiutawala. Pili, niende kutoa pole kwa wafiwa. Kwa niaba ya serikali tunatoa pole kwa kipindi hiki kumpoteza huyo mama, na niwaombe moyo wa ustahimilivu mpaka hatua taarifa kamili itakapotolewa na vyombo husika.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 Za Samia.